Hakika ule wakati uliokuwa unaosubiria kwa hamu sasa umetimu, na ni wakati wa kipindi Aushi, kipindi cha Zumari, ambapo kwa leo Zumari tumebahatika kukutana na aliyewahi kuwa naibu waziri katika Wizara ya Uchukuzi, aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Igalula kule Tabora, mpaka hii leo Iringa pale wanamkumbuka. Aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Kilolo pale Iringa. Je, ni nani huyu ninayekualika? Naitwa Jafari Mponda. Karibu tuwe sote tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Na mtazamaji wa kipindi cha Zumari, yule ambaye tuko naye hapa aliyewahi kuwa naibu waziri katika Wizara ya Uchukuzi na aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Igalula kule Tabora, si mwingine bali ni injinia ama mhandisi Dr. Athumani Rashid Mfutakamba. Kwa mara nyingine tena, Dr. Athumani Rashid Mfutakamba, furaha kubwa sana kukutana nawe leo.
Assalamu alaikum. Na mimi nimefarijika sana kipindi ya ushi hiki cha Zumari kualikwa tena.
Wa alaikum salam bwana. Naam,
Shukran jazira.
kwa mara nyingine tena, ndiyo, karibu sana bwana.
Naam. Nashukuru sana.
Naam, hakika yako mengi ya kuzungumza nawe, ukizingatia tangu tumezungumza nawe katika kipindi kilichopita, yamepita mengi hapa yanayohusu masuala ya uchukuzi, na wewe katika fani ya uhandisi pamoja na masuala ya uchukuzi ambayo ni mambo ambayo yanakwenda pamoja haya.
Ndio. Sawa sawa. Kweli.
Unapozungumzia uhandisi, unapozungumzia uchukuzi, yanakwenda pamoja haya, kwa hakika
Ni pacha kabisa.
ni mambo pacha.
Naam.
Vizuri sana. Pengine kwa yule ambaye ndio kwanza leo anakutana na Dr. Athumani Rashid Mfutakamba, ningetamani kujua wasifu wako ni nani na umetokea wapi hasa, japo uliwakilisha Igalula Tabora katika nafasi za uongozi kisiasa. Karibu sana.
Nakushukuru sana. Mimi nimetumikia katika nafasi ya ukuu wa wilaya, nafasi ya unaibu waziri uchukuzi na pia ubunge. Na nilibahatika baada ya kusoma niliweza kufanya kazi pia kule Marekani ya uhandisi, kujenga viwanja vya ndege na upanuzi wa barabara kutoka leni 4 mpaka 6 kila upande kule Amerika ya California Kaskazini.
Ndio.
Na baadaye nilirejea Tanzania 1995 na nikaanza safari yangu rasmi ya kisiasa mwaka 2000 kwa kugombea jimbo hilo hilo la Igalula. Katika lugha ya mjini sikutoboa. 2000, 2005 pia nikaongoza kura za maoni CCM, ndio nikaweza kupozwa maumivu kidogo ya kupewa ukuu wa wilaya ambao kwa kweli nimetumikia kule kwa furaha kubwa sana.
Ndio.
Nikiwa mkuu wa wilaya tulifanya harambee kule na tukaweza kujenga sekondari 100 kwa mkoa wa Iringa. Wakati ule Iringa na Njombe ni mkoa mmoja. Kwa hiyo mimi nilianzisha harambee. Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ndio alikuwa mgeni rasmi na tukapata shilingi bilioni 4.2 na kuweza kujenga sekondari 100, maelekezo ambayo tulikuwa tumepewa jukumu na Mheshimiwa aliyekuwa waziri mkuu Mheshimiwa Edward Lowassa.
Naam.
Kwa hiyo tukapata zile sekondari 100, hatukurudisha
Ndio. Ambazo zinajulikana maarufu kama shule za kata hizi za sekondari.
shule za kata. Kwa hiyo 100 kwa mkoa mzima wa Iringa. Kila mimi Kilolo nilianza na sekondari 3, Udzungwa, Ilula pamoja na Lukosi.
Ndio.
Lakini nilipoondoka 2010 niliacha sekondari 35. Kwa hiyo nilijenga sekondari 32 katika kipindi changu cha miaka 5 tukiwa na Profesa Peter Msola akiwa mbunge wangu pale.
Okay. Ndio. Okay. Hakika mlifanya makubwa sana.
Kwa vipindi viwili mtawali ambavyo tulizungumza nawe, tulipokea mrejesho mkubwa sana kutoka kwa wakazi wa Kilolo kule Iringa. Hakika wanakukumbuka sana na wanasema wema hauozi.
Kabisa.
Na unawakumbuka?
Kabisa kabisa. Wengi wao nimewasahau, lakini ukutana, mheshimiwa, mimi nilikuwa nimesoma Pomerini, wewe ulikuwa DC wetu pale, sisi form 6 tuligoma, lakini wewe ukaingilia kati lile swala na tukaweza kufanya mtihani wetu wa form 6. Sasa uko wapi? Anasema mimi niko kama tutor pale chuo cha Mwalimu Nyerere Kigamboni kule. Kwa hiyo ni faraja kubwa ninaipata maeneo mbalimbali. Na nilikuwa nafundisha hisabati pamoja na fizikia siku za weekend kidato cha 5 na 6 nikiwa mkuu wa wilaya.
Ndio. Ukiwa mkuu wa wilaya.
Kwa hiyo na hiyo ilifanya nikawa karibu sana na wananchi wa Kilolo. Alafu niliwekea utaratibu wa vitabu vile vya kiada
Ndio.
ili watengeneze kama klabu ya wanafunzi 7 katika kila darasa. Kwa hiyo kila mmoja mzazi ananunua kitabu kimoja, alafu wao wana share vile vitabu 7 vya masomo tofauti 7. Kwa hiyo hii ilisaidia sana kama rejea baada ya mwalimu kufundisha mada husika, mwanafunzi anaangalia kwenye kitabu pia kitabu kimesemaje, inamjengea uelewa mkubwa kabisa.
Okay. Sawa sawa. Ungeweza tu pengine vijana hao wa kidato cha sita kusema kwamba bwana, kama mnagomea maamuzi ya shule basi lakini wewe ukasema hapana, nakaa nanyi, mkashauriana na wakakubali na wakaingia katika chumba cha mtihani. Wakati mwingine lazima kuchukua hatua stahili ili maisha ya watu waende. Leo hii ni mhadhiri Mwalimu Nyerere.
Kabisa kabisa. Lakini pale nilimshukuru sana mimi Askofu Dr. Oldenburg Mdegela wa KKT kwa sababu yeye alinikaribisha mimi kuingilia mgogoro ule baina ya wanafunzi na uongozi wa shule. Lakini mimi nilichofanya, sisi kama ma-DC tuna utaratibu wetu, hasa shule au taasisi za kidini, unashauriana na kiongozi wa dini wa maeneo yale, na alikuwa Askofu Dr.
Ndio.
Oldenburg Mdegela. Mimi nilipata bahati nzuri sana kwa sababu maaskofu wote pale Kilolo nilikuwa nafanya nao kazi vizuri sana. Taasisi Ngalelo Kumtwa alikuwa yeye kanisa RC Roman Catholic, na Askofu Mtetemela alikuwa Anglican, na wote tulishirikiana na walikuwa wanaleta maendeleo makubwa. Kwa mfano sisi tulikuwa hatuna maji pale Kilolo, lakini kanisa la Anglican likatafuta wafadhili kutoka sehemu mbalimbali duniani wakaja. Baada ya 2006 2007 tukawa na maji ya bomba yanatiririka kabisa. Kwa hiyo mahusiano yangu yalisaidia sana kusaidia maendeleo chanya katika wilaya ya Kilolo Iringa.
Sawa, haya ni mazungumzo ya utangulizi.
Na
Bashraf, tumalize na hili ambalo uliingia kwenye siasa katika jimbo la Igalula mara ya kwanza. Walisema hapana, bado kidogo. Mara ya pili wakakupatia. Uvumilivu kwenye siasa pale unapotia nia ya kwenda kugombea nafasi yoyote ya uongozi ndani ya chama, kuna umuhimu gani wa kukubaliana na matokeo?
unajua mtu yeyote anayeamua kuingia kwenye siasa, kwanza ni lazima yule mtu aelewe makada wako wengi. Kwa hiyo unapokwenda kugombea unaelezwa kabisa kwamba wewe utakubaliana, iko fomu ile una sign kabisa, utakubaliana na maamuzi ya vikao vya juu vya uteuzi kwamba ni maamuzi ya mwisho, na si kwamba utoke pale useme nakwenda mahakamani naona sikutendewa haki. Halafu kwa nini ulazimishe kwamba uwe wewe tu? Huo ni ubinafsi wa hali ya juu. Kunaweza kuwa na vigezo vingi ambavyo wameamua mnayegombea naye achaguliwe yeye kuliko wewe. Sasa kinachobidi ufanye ni subira. Subiri. Alafu Kisiasa miaka 5 sio mingi sana. Mimi niligombea mwaka 2000 na kushinda. Nikaambiwa subiri, nikaambiwa Kiswahili changu cha Kimarekani, na jambo ambalo halikuwa kweli. Naambiwa nikifika kwenye jukwaa nasema, ndugu zangu wana Igalula ni mfrajiki sana, nataka mletee nishirikiane nini mlete maendeleo jimbo Igalula, kina mama kura zenu, kina baba kura zenu, dumu Chama Mapinduzi. Basi wanaenda mwambia mzee Mkapa kwamba yule bwana tutapigwa asubuhi tu yule akiteuliwa. Si kweli. Yaani mimi sikuwa na tatizo la Kiswahili kabisa. Lakini 2005 Mungu akajalia pia nikashinda kwa kura nyingi.
Ndio.
Lakini mwaka 2000 ilibidi ni waulize wananchi kwa nini wamenipa kura nyingi kiasi hicho, na mimi sikupiga kampeni.
Okay.
Mwaka 2000 walikuja wazee, mimi nilikuwa nafanya kazi Zakim Construction kama mhandisi kwa mradi wa maji wa bomba la Nungwi mpaka GGM pale Geita. Unafanya usanifu pamoja na ujenzi wa lile bomba la maji. Kwa hiyo wazee wakaja kutoka jimbo la Igalula watano, wakaniomba mimi nikagombee. Nikamwambia mimi siwezi kuja gombea kwa sababu nina kazi yangu ya uhandisi hapa. Akasema, wewe kama unataka kututelekeza basi endelea na uhandisi wako. Sisi tutaendelea na maisha yetu kile. Basi nikaona kauli ile ni nzito na hawa wazee na waheshimu.
Ndio.
Kwa hiyo nikaenda Igalula. Nimekwenda nikajaza fomu siku ya pili, siku ya tatu tunaanza kuzunguka jimbo zima. Lakini nikapata kura nyingi sana.
Okay.
Sasa nikarudi nikamwambia tatizo nini, wakaniambia sekondari. Kwa nini sekondari? Nasema jimbo zima hapa hakuna sekondari mwaka 2000. Kwa hiyo nikafanya utaratibu mimi, nikamwambia andikeni barua.
Ndio.
Wakaandika barua na kuniomba mimi nichangie, nitafute wafadhili na ni ratibu ile shughuli.
Okay.
2004 sekondari nikawakabidhi ya milioni 200.
Naam, mtazamaji wa kipindi cha Zumari ni mhandisi Dr. Athumani Rashid Mfutakamba huyu ambaye tupo naye leo, na huo ni utangulizi wake tu kwa yale maeneo ambayo alibahatika kuwa kiongozi, na bado kuna mengi ambayo kwa hakika atatupasha hapa, lakini kubwa ambalo tumeona tuzungumze naye kupitia kipindi cha Zumari leo ni kuhusu mapinduzi ya kiuchukuzi ambayo nchi yetu imeyafanya kwa kipindi cha miaka kadhaa hii. Tutaangalia kwa kina baadhi ya maeneo ambayo yanahusu kada yake, masuala ya uhandisi pamoja na uchukuzi yaliyojiri hapa nchini. Na la awali kabisa Dr. Athumani Rashid Mfutakamba ni hili suala la uzinduzi wa daraja la Kigongo Busisi, daraja lenye kilomita 3.2 sanjari na mita 28. Hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alilizindua daraja hile. Kuzinduliwa kwa daraja hili la Kigongo Busisi linatoa fursa zipi katika masuala ya uchukuzi na kupelekea uchumi sasa wa taifa kukua? Karibu.
Mimi nitake kusema kwa mikoa miwili hii ya Mwanza pamoja na Geita na kanda ya Ziwa kwa ujumla, hili daraja ni unaweza kusema ni game changer, yani litaleta mapinduzi ya kiuchumi katika hii mikoa miwili. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukamilisha ujenzi huu, hii ni baadhi ya miradi ambayo awamu ya 5 ilikuwa imeianza na awamu ya 6 imekuja kuitekeleza mpaka ukamilifu. Hili daraja mimi nilishakwenda Geita mara kadhaa kwa sababu mimi ni mkurugenzi wa taasisi moja kule Geita. Kwa hiyo niko kwenye bodi na tulikuwa tunatumia feri pale Kigongo, feri ya Kigongo kwenda Busisi.
Ndio.
Tunatumia feri inachukua kama dakika 20 kutoka upande mmoja wa ziwa kwenda upande wa pili. Na ilikuwa changamoto kubwa sana kwa magari kwa sababu lazima yatumie muda mwingi, dakika 20, nusu saa kwenda alafu na kurudi.
Hapo bado hujasubiria kupata hiyo nafasi ya kuvuka pale.
Lakini ndiyo kuvuka kabisa, unasubiri Lakini sasa dakika 5 6 umeshapita pale, umekwenda upande wa pili.
Kwa hiyo inaweza kachukua hata saa nzima hujavuka, bado unasubiri.
Ni kama vile binadamu sasa wametembea kwenye maji. Kwa hiyo awamu ya sita imefanya kazi kubwa chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Daraja limekamilika na ujenzi huu naamini umefanywa kwa fedha za ndani. Kwa hiyo ni lazima tuipongeze sana serikali katika usimamizi mzuri wa rasilimali fedha. Alafu haya madaraja yanatupa fursa kubwa sana vijana wetu hasa wahandisi wanao ingia katika sekta ya ujenzi. Inawapa fursa pia wakandarasi.
Inawapa fursa kivipi?
Hii ni fursa ya kujifunza ujenzi wa madaraja makubwa, kwa sababu panakuwa pana mkandarasi, lakini pia panakuwa na mkandarasi wa nje, lakini pia panakuwa na muhandisi ambaye anasimamia. Ni lazima ujue unachosimamia. Kwa hiyo inatujengea uzoefu mkubwa sana kwa wahandisi wetu ili kujua utaratibu wa kujenga miundombinu mikubwa kama hii, pamoja na tusisahau bwawa la Mwalimu Nyerere la umeme, kufua umeme, imetoa fursa kubwa kwa wahandisi wetu wa civil, yani ujenzi, lakini wahandisi wa masuala ya umeme electrical, na wahandisi wa masuala ya mitambo mechanical engineering, alafu na wale wahandisi wa mifumo ya kompyuta, software na hardware engineers. Yote hii ipo katika hii miradi mikubwa ambayo sasa hivi awamu ya sita inakamilisha, tukiachia reli pamoja na hata usafiri wa anga. Taaluma hizi ni muhimu sana na za msingi katika kukuza uchumi wa taifa letu Tanzania.
Sawa. Ndio. Kwa kuwa leo tutazungumzia kada hii ya uchukuzi na miundombinu yake ndio hii ambayo umeitaja, tutaipitia kwa kina ili kwa mtazamaji wa kipindi hiki cha Zumari afaidike na kipindi chako Mhandisi Dr.
Na sawa sawa,
Athumani Rashid Mfutakamba. Bado tukibaki hapa hapa Kigongo Busisi, daraja lile linatajwa kubeba tani takriban 180 na kupitisha magari 1600 kwa mara moja.
basi mara moja. Naam,
Twaweza kusema ni mapinduzi pia ya kiuhandisi kama ulivyozungumza hapa kwa wahandisi wetu wa ndani.
kabisa kabisa kabisa, ni lazima daraja lihimili uzito huu na linasanifiwa na pia kujengwa kwa viwango ambavyo vinakubalika kimataifa na kusiwe na utetelekaji wowote wa kihandisi katika ujenzi huu. Mimi nimepita kwenye daraja hili kama takriban mwezi mmoja uliopita, kwa sababu nilikuwa nimekwenda Katoro na sehemu nyingine Ibisabageni.
Ndio.
Ibisabageni kule kuna shughuli sana za uchimbaji wa madini. Sasa nilikuwa na nimekwenda na mwekezaji mmoja alikuwa anataka fursa kama hizo.
Ndio.
Kwa hiyo lile daraja limesanifiwa na limejengwa katika vile viwango vya kimataifa.
Okay.
Kwa hiyo tupongeze sana wahandisi wetu, tupongeze serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia tumpongeze aliyekamilisha swala hili, Mheshimiwa Waziri Abdallah Ulega amefanya kazi kubwa sana, na pia Mhandisi Besta na TANROADS wote wamesimamia kikamilifu.
Naam.
Hii ni fursa adhimu sana kwa taasisi zetu kuweza kutekeleza mradi mkubwa kama huu na kikamilifu na kwa viwango vya kimataifa.
Sana fauka na utekelezaji wa mradi huu kwa maana kukamilika kwake. Tugusie kidogo faida za kiuchumi ambazo zinaweza kupatikana sasa, ukizingatia ya kwamba daraja hili ni kiunganishi pia na baadhi ya nchi ambazo ni jirani zetu.
Nchi jirani kabisa.
Naam.
Unajua kupeleka mizigo Kwenye maeneo ambayo kwa mfano nchi Uganda. Uganda, daraja hili linawapa fursa nzuri sana, sana Rwanda pamoja na Burundi, kwa sababu kunakuwa na ukaribu zaidi, badala ya kusubiri ile saa moja saa mbili, sasa magari makubwa yanaweza kupita kwa urahisi zaidi, na lami tayari imeshaunganishwa kwenye maeneo haya. Kwa hiyo mizigo itakuwa inapita kwa uharaka zaidi kuja na kutoka mikoa ya Geita na Mwanza kwenda sehemu nyingine. Lakini pia wafanyabiashara nao sasa wamepata fursa nzuri zaidi ya uharaka ambayo daraja hili litakuwa linatoa kwa wananchi wa hizi sehemu mbili. Kwa hiyo ni faida kubwa ya nchi jirani, lakini ni faida kubwa kwa mikoa hii ambayo inatumia kwenye daraja hili kupitisha mizigo pamoja na wasafiri.
Sawa. Naam, Waswahili wanasema neema zinakuja na changamoto zake. Wako ambao walikuwa wakipata mkate wao wa siku kwa shughuli za kuvusha watu pale kupitia vivuko vya namna tofauti tofauti, na hata hiyo pantoni ambayo ilikuwa ikivusha watu Kigongo Busisi pale, lakini walikuwa wanapatikana wafanya biashara wa biashara ndogo ndogo, chakula, vinywaji katika eneo lile. Naam, unalizungumziaje hili mhandisi? Kwamba tukubali sasa neema kubwa tuitumie. Ndio.
Bwana Jafari, mimi nakubaliana na hoja hiyo, lakini ukiboresha hali ya usafiri, hali ya uchukuzi mahala, ili wanyang'anye fursa hii wananchi walikuwa wanafaidika, mimi naamini wanaweza kupata fursa maeneo mengine, kwa sababu eneo lile nimepita mimi, lina shughuli sana za uchimbaji wa madini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo bado ziko fursa, kwa sababu kuna makampuni mengi yanakwenda sasa hivi kuanzisha migodi mbalimbali.
Naam.
Na zile fursa wale kina mama, vijana na kina baba watapata fursa hizo kwenye maeneo yale mengine, lakini swala la kutatua changamoto ya uchukuzi lilikuwa muhimu sana kwa ujenzi wa lile daraja, badala ya kuacha watu tu wakae upande mmoja kwa sababu wanasubiri boti au kivuko kile kiende alafu kirudi. Isitoshe, kulikuwa na changamoto kubwa sana ya usalama, safety. Ile huwezi kufananisha na kitu kingine. Mahala ambapo kulikuwa na changamoto ya usalama wa raia na mizigo yao, sasa umetatuliwa kwa kujenga daraja. Ile ni jambo moja la kushukuru na kupongeza serikali ya awamu ya sita kukamilisha ujenzi wa hilo daraja.
Ni kweli, nakumbuka baadhi ya ajali wakati mwingine zilikuwa zikiripotiwa pale, gari lime fail brake linatoka huko, watu wanadumbukia ndani ya ziwa.
Sana kabisa. Mzoma breki Mbukia, ni kweli kabisa.
Naam, mtazamaji wa kipindi cha Zumari ni mhandisi Dr. Athumani Rashid Mfutakamba huyu ambaye tuko naye kwa siku hii ya leo, ambapo kubwa zaidi tunazungumzia masuala ya uchukuzi na uwekezaji ambao umewekwa hapa nchini petu Tanzania katika masuala ya uchukuzi. Naam, kukamilika kwa bandari kavu Kwala, maarufu sana katika bandari hii ya Kwala pale Vigwaza, sanjari na Ihumwa pale Dodoma.
Dodoma.
Kutachagiza vipi maendeleo ya uchumi ya Tanzania na nchi tunazopakana nazo?
Hii fursa ya hizo bandari kavu ambazo umezitaja Vigwaza pale Kwala pamoja na Ihumwa pale Dodoma, na sasa kuanza kwa usafiri wa SGR, treni ya mizigo, kutapunguza muda mkubwa wa msongamano wa mizigo containers pale bandari ya Dar es Salaam, Na pia sasa hivi baada ya uwekezaji wa DP World na vifaa mbalimbali kama zile kreni na reach stackers ambazo zinakamata container zinasogeza hapa zinapandisha pale na kadhalika, kumesaidia kupunguza ule muda wa meli kusubiri bandarini.
Ndio.
Kwa hiyo makasha yote, containers zenye mizigo zinapelekwa kwenye bandari kavu ili kwanza kupunguza zaidi msongamano wa maroli na magari Dar es Salaam. Kwa sababu wafanyabiashara wa Rwanda, Burundi, Uganda, DR Congo, Malawi, Zambia wanaweza kuchukua mizigo yao kutoka Vigwaza, yani container zao kutoka kule.
Ndio.
Kwa hiyo SGR ikichukua containers hizi inazipeleka pale. Kwa hiyo kunakuwa na maroli machache ambayo yako barabarani, ajali zitapungua. Mimi nilisikitika sana, tulimpoteza wananchi wengi wanapoteza maisha kwa sababu ya ajali zinazotokana na maroli ambayo yamebeba container. Kwa hiyo hizo zitapungua. Tulikuwa na mhadhiri mmoja wa chuo kikuu cha Mzumbe, container iliwaangukia, iliwaangukia wakapoteza maisha yeye na driver.
Ndio.
Kwa hiyo na wananchi wengine wa Tanzania ambao pia wamepoteza maisha kupatana na ajali hizi za maroli. Sasa itapungua. SGR itachukua containers kutoka bandarini haraka inazipeleka mpaka Ihumwa, inapeleka mpaka Kwala Vigwaza, alafu maroli yanachukua container zile kupeleka sehemu mbalimbali za nchi hizi ambazo hazina bandari, nchi jirani Rwanda, Burundi, DR Congo, lakini pia na mizigo ya Congo ile itakuja mpaka hizo sehemu zenye dry port, zenye bandari kavu.
Kongo. Ndio.
Alafu treni inachukua tu inaleta bandarini. Kwa hiyo barabara zetu zitaongezeka, uhai wa barabara utaongezeka, matengenezo yatakuwa kidogo zaidi ukilinganisha na hali ilivyo sasa, na pia usalama barabarani utaimarika zaidi. Na hivyo basi kwa sababu ya haraka ya kutoa na kuchukua mizigo, wafanyabiashara wengi sasa wanakuja wanaipenda sana bandari ya Dar es Salaam kwa sababu mizigo haichelewi, inapokelewa na kutolewa kwa haraka zaidi. Meli pia huku shipping lines, makampuni ya meli yatajua sasa bandari ya Dar es Salaam ina ufanisi mkubwa, ina efficiency ya hali ya juu. Meli zao zitakuwa zinakuja ili kushusha mizigo katika bandari yetu. Ukilinganisha kipindi cha nyuma ilikuwa mpaka siku 17 meli iko pale Msasani inasubiri siku 17. Sasa inakuja mpaka siku 2, meli inapakua na kupakia, halafu inaondoka. Kwa hiyo shipping lines dunia nzima wanajua leo pale Tanzania kama tuna mzigo tunataka kupeleka Rwanda, Burundi, DR Congo, Malawi, Zambia, tunaweza kutumia bandari ya Dar es Salaam haraka zaidi na mizigo ikashushwa na kuchukuliwa. Kwa hiyo uchumi lazima umepanuka sana. Awamu ya sita lazima ipongezwe kwa hilo na uwekezaji huo mzuri, na pia barabara zetu sasa matengenezo yale yatakuwa madogo kwa sababu mizigo mizito kama containers na kadhalika itakuwa inatupitia kwenye standard gauge badala ya kupitia barabarani. Hali kadhalika kupunguza ajali za barabarani.
Naam, ni Dr. Athumani Rashid Mfutakamba, mhandisi huyu ambaye tuko naye leo na tunazungumzia yale yahusuyo kada yake ya masuala ya uhandisi na uchukuzi hapa kwetu Tanzania. Tupate mapumziko mafupi, mara baada ya mapumziko hayo tutarejea. Yalikuwa ni mapumziko yanayotupa nafasi ya kuendelea na kipindi hiki cha Zumari, ikiwa leo tupo naye hapa mhandisi Dr. Athumani Rashid Mfutakamba aliyewahi kuwa naibu waziri katika Wizara ya Uchukuzi. Bado tunayazungumzia yale yanayohusu uhandisi sanjari kabisa na uchukuzi hapa nchini Tanzania. Tumelizungumza hili la standard gauge na namna ambavyo reli yetu sasa imeanza kupitisha ama kubeba mizigo kutoka Dar es Salaam mpaka pale Dodoma, jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Lakini tayari serikali yetu imesha saini mkataba wa reli ya standard gauge kutoka Uvinza mpaka Msongati kule Burundi. Hili nalo litachagiza vipi suala zima la usafirishaji na uchukuzi wa mizigo kwa haraka, na hasa tukishirikiana sasa na nchi hizi jirani kama tulivyozitaja?
Mimi bahati nzuri nimeshafika mpaka Msongati nikiwa naibu waziri wa uchukuzi. Sehemu ile ina utajiri mkubwa sana wa madini kwa upande wa Burundi.
Ndio,
Kuna cobalt, kuna tin, kuna copper, kuna dhahabu. Ni sehemu ndogo lakini ina madini mengi sana. Na ndio pale standard gauge ilikuwa, ndio standard gauge ilipangwa katika usanifu kupita pale. Kwa hiyo mizigo itakuwa mingi na mikubwa ambayo itachukuliwa pale kusaidia uchumi wa Burundi, lakini kwa upande wa Tanzania pia sisi katika usafirishaji na uchukuzi tutafaidika kwa njia hiyo, na hiyo ndio njia fupi ya kutoka Burundi kuja kwenye reli ya kati ambayo inaunganisha Uvinza inayotoka Kigoma inakuja mpaka Dar es Salaam, ambayo inakusanya pia na mizigo ya DR Congo kwa kupitia eneo hile. Kwa hiyo mkataba huu umekuwa signed kweli na serikali mbili hizi ya Burundi pamoja na ya Tanzania, na kwamba lengo ni kuendeleza hiyo standard gauge iende mpaka Rwanda kupitia Keza. Keza baadaye unakwenda Rwanda na mipango baadaye ifike Kisangani kule Congo, DR Congo, na maeneo yote haya yana utajiri sana wa madini. Lakini pia kutakuwa na usafiri wa abiria, na abiria pia watafaidika, ingawa
kwa maana itabeba mizigo wakati mwingine treni inayobeba abiria nayo pia itatumia njia hiyo kwa abiria
mizigo pamoja na abiria. Na inakwenda kasi kubwa treni yetu ya standard gauge, kwa sababu ya upana wa ile reli mita 1.5 .354, ina uwezo ile reli hata kuweka kontena mbili. Unaweza ukaweka kontena moja na nyingine ukafunga juu, na ile treni ikasafiri vizuri tu kwa spidi ile ile. Kwa hiyo inakuwa kama treni mbili kati kwenye treni moja. Kwa hiyo hasa mizigo, lakini na wasafiri wa kawaida pia watafaidika. Na hizi nchi sasa zikishaunganishwa na hii reli, tunapunguza tena msongamano ule wa magari kupita barabarani yenye mizigo na containers hizi, na pia kupunguza ajali za barabarani.
mizigo.
Kwa hiyo na standard gauge itapeleka hii mizigo haraka sana. Standard gauge train inakwenda kilomita 120 kwa saa. Hizi za wasafiri passengers, abiria, kilomita 160 kwa saa. Ndio maana unatoka Dar es Salaam sasa hivi kwenda Dodoma kwenye SGR, unasinzia tu kwa pua mara ya pili tayari umeshatoka Dar es Salaam uko Dodoma. Awamu ya sita imefanya mambo makubwa sana chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, na naamini kabisa mitano mingine ipo pale, tumeshaiona, ni kutiki tu.
Kufanikiwa ama kutekelezwa kwa mradi huu wa Uvinza Msongati, lakini pia Dar es Salaam Dodoma, Kiuchukuzi, unashauri nini kwa wale ambao sasa wanafanya biashara ya uchukuzi kupitia malori na wakipita katika barabara hizo, tufanye nini ili tuendelee kuitumikia nchi yetu kwa kazi ya uchukuzi pia?
Msongati, Dodoma. Mimi unajua treni moja inachukua tani 500 za mizigo. Maroli 100 lazima yatoke barabarani kama inabeba tani 50. Sasa ni lazima tuangalie chumi zote jinsi zinapokuwa. Wafanyabiashara itabidi waangalie kupeleka magari yao kwenye maeneo ambapo standard gauge haipiti. Bado tuna fursa ya kupeleka mizigo kupitia barabara ya kwenda Morogoro, Iringa, Iringa Mbeya, alafu bado Arusha bado standard gauge kule haijafika.
Mbeya.
Kwa hiyo wafanyabiashara watizame maeneo mbadala ya kuelekeza yale maroli yao, lakini mizigo mingi tuipeleke kwa kutumia standard gauge. Na mimi naamini hata zile gharama zitakuwa zimeshuka kwa kubeba mizigo kwa kutumia SGR ukilinganisha na kutumia maroli. Na muda unakuwa mwingi, gharama inakuwa kubwa. Kwa hiyo wawekezaji kwenye maroli waanze kuangalia pia uwekezaji maeneo mengine, lakini pia kuenda katika sehemu ambazo standard gauge haipiti.
Ndio. Naam, mtazamaji wa kipindi cha Zumari ambao unatufuatilia ni injinia Dr. Athumani Rashid Mfutakamba huyu ambaye tupo naye leo, pamoja na nafasi nilizokuambia hapo awali kwamba aliwahi kuwa naibu waziri wa zamani wa uchukuzi, sanjari na ubunge na ukuu wa wilaya aliyokuwa nao, lakini kwa sasa hivi yeye ni mkurugenzi wa idara ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa katika Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, JMAT, ambapo JMAT hawa hivi karibuni walikuwa na uzinduzi wa kitabu hiki. Walikuwa na uzinduzi wa kitabu hiki ambacho kinasema 4R za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuleta utulivu, amani na ujenzi wa mahusiano ya taifa na kimataifa. Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT ndio walioandaa kitabu hiki. Zimetajwa 4R hapa. Pengine kwa kuanza na tukio hili la uzinduzi wa kitabu hiki, lilikuwa ni tukio la namna gani, kabla ya kuzitazama malengo ama zile 4R ambazo zipo ndani ya kitabu hiki na namna JMAT mlivyoona namna ambazo 4R hizi zimefanya kazi. Karibu.
Nashukuru sana. Dhana ya 4R ni falsafa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Naam.
Na yeye falsafa hii anaishi na ameweza kuitekeleza katika kuleta mshikamano na utulivu katika nchi yetu kwa kutoa fursa za baadhi ya wanasiasa wa upinzani ambao awamu ya tano kwa kuhofia usalama wao waliamua kutoka nchini na kwenda kukaa ughaibuni, wengine Amerika ya Kaskazini, wengine Ulaya.
Ndio.
Kwa hiyo alichofanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuwarejesha hawa ndugu zetu kurudi nyumbani. Lakini hakuishia hapo tu, walikuwa na kesi mbalimbali ambazo wao waliondoka wakasema hizi kesi zina mwelekeo wa kisiasa.
Ndio.
Zile kesi alizifuta, alifuta kesi zote akasema tuanze ukurasa mpya.
Ndio.
Kwa hiyo kitabu hiki cha 4R waandishi cha 4R waandishi tuko wanne. Tuko wanne.
Mmoja ni mwenyekiti wetu wa JMAT Taifa, Sheikh Dr. Alhadi Musa Salum.
Ndio.
Alafu mwandishi mwingine ni Reverend Christosila Peter Elia Kalata. Yeye ni Reverend wa kanisa la Kiluteri. Halafu na mimi mwenyewe niko hapo, mhandisi Engineer Athumani Rashid Mfutakamba, na pia mwandishi mwingine ni mchungaji Dr. Jerome Metodi, yeye yuko kule Songea. Sisi wanne tumeandika hizi kitabu hiki kutafsiri hizi 4R kama zilivyotekelezwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. R nne hizi, R ya kwanza ni reconciliation, kwa Kiswahili ni maridhiano.
Ndio.
R ya pili ni resilience. Resilience ni kustahamiliana. R ya tatu ni reform. Reform kukubali mabadiliko katika utaratibu wa siasa zetu na mahusiano baina ya chama tawala na vyama vingine. Na R ya nne ni rebuild, ni kujenga upya hili taifa letu katika misingi hiyo ya R tatu za kwanza, ili tuwe na jumuiya mpya ya Watanzania tutakaoishi kwa amani na utulivu. Hakuna maendeleo yoyote unapata katika nchi kama hakuna amani na hakuna utulivu. Na sisi namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumeweza kuwa na amani na utulivu kwa kipindi cha muda mrefu, na mimi naamini hiki kitabu kimetoka katika muda mwafaka, muda mjarabu. Kwa hiyo sisi tumekitoa kitabu hiki pia katika kuzungumza na taasisi mbalimbali za ndani na za nje ya nchi, kwa sababu taasisi yetu ina swala ya amani na maridhiano, lakini pia na kuvumiliana.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tuna taasisi ambayo inazungumzia peace na resilience, na kustahamiliana katika tofauti za itikadi pamoja na mtazamo wa kisiasa.
Okay.
Kwa hiyo humo katika kitabu pia tuna mchango wa rais wa Finland ambaye alitutembelea juzi.
Sawa.
Mimi na wenzangu JMAT tuliweza kupata fursa ya kwenda kumsikiliza Rais Alexander Stubb ambaye ndio alikuja kutembea hapa Tanzania pamoja na mwenyeji wake Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia utangulizi tumeandika utangulizi tumempa Rais wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na tumetumia hotuba yake aliyoitoa katika mkutano ule ambao pia ulihudhuriwa na mtoto wa rais aliyetangulia wa Finland, Martti Ahtisaari. Mwanaye Marko Ahtisaari pia alizungumza kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa CMI ambayo ni Crisis Management Institute, ni taasisi inayotoa tafsiri mbalimbali pia na msaada wa utatuzi wa nchi mbalimbali kama Kosovo kule ambayo tunashirikiana nao.
Naam. Tumezungumzia fani yako hapa ya masuala ya uhandisi na uchukuzi. Tumeiona miradi hii mikubwa ambayo nchi imewekeza. Ili kudumu kwa miradi hii, nini ushauri wako?
Ni kwamba hii miradi wananchi waendelee kuilinda. Najua hatukupata fursa, lakini mimi nilishiriki pia katika kuleta bomba lile la EACOP, East Africa Crude Oil Pipeline. Mimi na Mheshimiwa Makongoro Nyerere tulitumwa awamu ya tano, serikali Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tukaenda kukutana na Rais Museveni Na Rais Museveni akaridhia bomba lile litoke Lamu, Kenya, lije Chongoleani Tanga kutoka Hoima Uganda. Kwa hiyo hii ni miradi ambayo italeta mapinduzi makubwa sana ya uchumi kwa sababu ya pato la taifa. Lile bomba kila siku likipitisha mapipa 116,000, hazina na Benki Kuu na serikali itapata bilioni 9 kila siku, shilingi bilioni 9. Kwa hiyo hizo ni pesa ambazo naamini zitaingia katika utatuzi wa changamoto nyingi za maisha ya Watanzania, lakini pia imetengeneza ajira za kutosha. Kwa hiyo tuunge mkono serikali ya awamu ya sita, tumpatie rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kura zote za ndio, ili ametufanyia mengi na sisi katika kumshukuru tumrejeshe mitano mingine.
Okay. Ushauri wako sasa juu ya kutunzwa miradi hii?
Utunzaji wa miradi hii, mimi nasema wananchi ni lazima wawe sehemu ya ulinzi wa miradi, wawe sehemu ya ulinzi wa bomba lile la EACOP, wawe sehemu ya ulinzi wa standard gauge, wawe sehemu ya ulinzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, wawe walinzi wa madaraja makubwa haya Bugongo Busisi. Tuna daraja jingine la Tanzanite tunalo hapa ambalo linapendezesha hata Dar es Salaam. Wawe walinzi standard gauge. Bahati mbaya kumekuwa sana na uharibifu wa kuiba nyaya za kopa zile. Watu wale watakaobainika na watakaokamatwa, mahakama isiwaonee huruma, kwa sababu nimesikia ziko kesi ziko mahakamani, sio vizuri kuzizungumza, lakini wananchi tuheshimu uwekezaji uliofanywa na serikali yetu ya awamu ya sita na tuitunze hii miradi badala ya kufanya uharibifu kama huu. Tumepata maendeleo mengine makubwa ambayo muda hautoshi kuzungumzia, lakini zimejengwa shule nyingi, zimejengwa hospitali nyingi, zahanati na hata hospitali za rufaa ziko nyingi ukilinganisha na muda wote ule katika awamu zilizopita. Kwa hiyo haya ni maendeleo chanya, ni maendeleo makubwa ya awamu ya sita. Kwa hiyo sisi tuwe wasimamizi, kila mwananchi ukiona mtu anahujumu miundombinu wowote, uwe wa umeme, uwe wa standard gauge, uwe wa barabara. Wengine wanakwenda barabarani kule, zile alama za barabarani zinazoonyesha kwamba hapa ukikata kona, anang'oa lile bomba na ile reflector iliyopo pale kumwelekeza dereva, anakwenda uza kama chuma chakavu. Huo ni uhujumu wa uchumi wa nchi na ni kesi kubwa.
Naam, nakushukuru sana Mhandisi Dr.
Mimi nimefarijika sana, nimefarijika sana, nimefarijika sana.
Athumani Mfutakamba kwa hakika. Shukrani. Hakika haya ndiyo ambayo tumekuletea kwa leo kupitia kipindi hiki cha Zumari, na hasa kutoka kwake Dr. Athumani Rashid Mfutakamba aliyewahi kuwa naibu waziri katika Wizara ya Uchukuzi, na leo tukiwa tumetazama miundombinu ya uchukuzi na fursa za kiuchumi ambazo tutazipata kwa miundombinu hii ya uchukuzi ambayo imeanza kufanya kazi hivi karibuni. Nikutakie kila laheri na shukrani kwa wote ambao wamefanikisha kipindi hiki cha Zumari juma hili, na kusihi endelea kuitazama UTV, Azam TV, burudani kwa wote.